Mambo vipi? Welcome back to the Chizzi Podcast. Kama kawa kama dawa, niko na mtu wangu hapa anaitwa Jemo straight out Mtaani TV Kenya.
Woza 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 ye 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 ye.
What's up, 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 what's up?
Woza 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 woza.
Another day, another time.
Yes.
Pia mimi nafaa nitafute angolo jo. Pia mimi nafaa nikuwe naone yani.
Tafuta twako maze, unajua.
Nitafute tu angolo tu ango jo tule hata nikienda unajua kati ya kadem kamrembo na kaambia you can't see me.
John Cena.
You can't see.
You can't see me.
Can't see me.
Unajua mi sana nilikwambianga show wewe unaionanga light mode, mi nakuanga dark mode maze.
Ni manze nishakubali. Mimi nakuanga naionanga light mode kabisa.
Tafuta twako alafu sasa unajua juu pia ya miaka.
Ati juu ya miaka.
Hiyo light pia kuna vile inaweza affect karetina.
Atika nini?
Retina.
Ati retina.
Ni mbaya. Ni retina ama ni pupil inaharibika?
Ai, ni mbaya, ni pupil.
Ah, ni retina.
Ni pupil ama ni retina?
Ni retina. I think retina ndio inafanyanga hiyo hivi. Hiyo kuadaptive na ku
Oh, hiyo kuadapt. Oh, sawa sawa basi. Turuke kwa mdhamini tukiruka kwa gumzo ya leo.
Yes.
Marianne Wahome akiwa in the United States of America.
Wagwan, wagwan. Hey, perennial.
Thank you very much Marianne Wahome ukiwa kule in America.
Yes.
Marianne Wahome is also a user of Lemfi.
Wagwan, yes.
Kama uko in America, you're sending money in Kenya, Canada, America, Canada, UAE,
Canada. Kwa UK.
uko UK, unatuma money in Kenya, basi Lemfi is the best solution, unajua ama the best option, because ni zero transfer fees.
Yes.
Unatuma pesa hapa hivi Kenya, you can do your business in Kenya. Unatuma kwa namba ya msee, unatuma kwa till number, unatuma kwa paybill, whatever you want to send money, unajua, na ni instant, so it is just a few seconds and it is done.
Yes.
So unaweza ukatumiwa text ukiwa kwa ofisi and you just send and pay the bill, na una continue your business in America and you've already handled your business in Kenya. So yeah, it's a good thing. So
Bora tu patia promo code utumie Chizzi.
promo code kama ni the first time unatumia Lemfi, promo code tumia Chizzi, na Chizzi yenyewe ni CHIZZI. Ukitumia promo code Chizzi utapata $20 cashback.
Mtu akiongeza jina ya podcast ita count bado?
This is Oh, zizi Chizzi tu, Chizzi peke yake.
Oh, Chizzi peke yake. Yes.
Yes. So from today, if you're watching this show in the year 2026, from today is $100. You send $100, first $100, you get $20 cash back.
Yes.
Lakini last year, the entire month of December kulikuwa na offer $50, you get $20 cash back.
Unapata 20, yes.
So hivyo ndio kunaenda. But tuingie kwa gumzo.
Yes.
Kuna manzi ambayo tuliongelelea juzi, ni juzi alikuwa ameenda kuwekwa tako la plastic.
Matako mpya.
We mwenyewe ndio ulikuwa unaniambia hiyo story. There was a video anajaribu kukaa chini, anasema matako haiwezi kaa chini.
Ijakauka.
Matako haijakauka, anajaribu kuenda kwa wichi, anasema oi guy, matako itakauka lini? Anasema mzee wake lazima akae miezi 6 kabla aguze hiyo matako. Tuliongea hiyo story ya hiyo matako ya plastic.
Sasa matako ilishakauka.
Oh, matako ilikauka.
Sasa ameanza stori za hiyo matako sasa yenye imekauka.
Oh, sasa tunaongelelea about dried ass. Ile ingine ilikuwa wet ass.
Sasa tuko kwa story ya matako imekauka sasa.
Sasa anaongelelea matako imekauka. Sasa anasema nini huyu madam?
Ati anasema aje yeye amegrow kwa familia ya Kibombe.
Oh, ya kibombe.
Amegrow maisha ya kipedeshe vile Sabato unasemanga.
Ya kipedeje.
Maisha yani yake ilikuwa poa. Choo yenye walikuwa nayo ni hicho unachiki vile tu kama tu vile tumekaa hivyo, unachiki hizi choo za kukalia. Si zile za kusquat.
Si zile za kumapit latrines zile.
So yeye anasema mapit latrine. So yeye anasema ati anytime angeenda Moshadha ama mahali kuna hizo choo alikuwanga na feel ni ngumu hata ku concentrate kama ni kupupu, anashindwa, sasa mazee nda concentrate aje kupiga hii shughuli na kubalance kukaa kwa hewa hivyo.
The only thing naweza nikaambia leo anaitwa Lydia nani?
Lydia Wanjiru.
The only thing naweza nikaambia Lydia Wanjiru ni
Hata before umwambie, si tungemweka tu kwanza ndio umwambie sasa.
Sawa, mweke.
Tumweke kwanza.
Lydia Wanjiru, because sasa Lydia Wanjiru inakaa ni kama kuna ka element kama tusi pale katika hiyo statement. It's like there's an element of
Ay, umeona kama kuna matusi? Ay, wacha tusikie.
Guys, growing up, I have never had the usual ushago toilet. Guys, I grew up in a very rich family and environment. I grew up with the same toilet that I'm using. So whenever I could visit homesteads and visit people with your choo sasa ya chini, whether ni ile kama hii but ya chini ama now the typical ushago toilet, I used to struggle a lot because it's not something I have ever become used to at any point of my life. So that toilet kuipima kwanza kusquat, what do you mean kusquat?
Guys, sijui ni flexibility. That one I'll blame on my body. I'm not flexible enough for that toilet, because what do you mean I'm supposed to hang on air? On air for 5-10 minutes, and because you're really struggling to growing.
Mwambie sasa.
What do you mean I have to hang on air for 5-10 minutes?
So unajua kuna vile unakuanga umehang hivi kwa hewa.
Yeah, Lydia anaitwa Lydia nani?
Wanjiru.
Lydia Wanjiru hujai kazwa na mavi. Mtu mwenye ashawahi kazwa anajua hiyo kuhang in the air it is the least of your problems. Na watu wengi unajua mahasla. Wale wamekazwa, they know that squatting has nothing. Squatting has nothing on kubalance hiyo shonde. Unajua saidi umekazwa, inaanza kuona ni kama, ikiona ni kama audai, inasonga chini kidogo kwa large intestine. Mungu moja, Mungu moja. Hii story, I know kuna wase wana find hii story ikiwa gross because ni story ya kinyesi.
Sasa story ya gross na mtu ako na kinyesi kwa mwili.
No, I'm saying unajua watu wenye
Si ni kama wale majamaa ati ni kudishi na dishi ustaje makamasi. Sasa aje sasa.
So inakuanga hivyo. The guys who huyu Lydia hajawahi kazwa. Ukikazwa vizuri utasema pit latrine is the best thing in the world I've ever used.
Lakini unajua
Because ukionaga mtu amepiga pale squat, as in these muscles, God mwenyewe huanga anazipatia power.
mtu uchoka.
Hauwezi enda chini na huwezi inuka tena, unakaanga pale mpaka hiyo kukazwe iishie hapo. Yeah. So hiyo ndi one thing naweza nikamwambia yeye ameongea ni kama mtu hajawahi kazwa na mavi kutoka azaliwe.
But unajua mimi akibonga hivyo mimi namuelewa. Juu wenyewe kusema ukweli mtu yuchoka. Mtu yuchoka.
Yeah, mtu
Especially ukikaa dakika 5, unajua hiyo hata inaanga, unajua kama hizi choo za kukalia, unaweza ingia hata 2 or 3 hours. Bora tu uko na wifi, ni TikTok tu ama YouTube Shorts ama FB Shorts tu, ni ku scroll scroll. Lakini sasa mazee hizi choo za kitambo hizo yenye Lydia anaongelelea ilikuwanga maximum ya 5 minutes. Juu sasa unaamka unasikia huku.
Yeah, just squat au squat because unataka, una squat sababu umekazwa.
Sasa yeye anaiweka ni classism. Anasema hizi choo zetu sisi.
Lakini huyu dem, tulibonga story yake ile time, na I remember one of the striking things ambazo iliniguza ni ati chali yake alikuwa jaba. Sijawahi sahau. Unakumbuka? Ile picha tulieka akiwa jaba. So she's saying ame grow up in a rich family.
Bora tu usiguze jaba.
Eh?
Hiyo story yako, bora tu usiguze jaba.
No, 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 no. No, no, no. Nasema action zake ziko inconsistent na mtu ame grow up in a extremely rich family.
Ai, kwani jaba pia si ni ya watu wa kipedeje?
Eh? Hapana, sisi ati jaba ni mbaya.
Wewe hujaona Mike Makarena wewe?
Si ati jaba ni mbaya, but mi nilikuwa nakula mogoka na nilikuwa naenda kwa hizo circles za mademu mababi. Na najua vile walikuwa wananiangalia, unajua. So I have an idea of vile mademu mababi huangalia jaba. I'm not saying all of them, but I have an idea of most of them vile huangalia jaba. Naturally the kind of guys mademu mababi huendea, hata ikiwa mtu wa ghetto, ni msee mwenye anajua kuassimilate kuwe babi. Unajua kuna watu wa ghetto wanajua si unamezea? Dress code mpaka kuongea. As in wewe tu ndio unaweza jua ni wakaa sasa sababu unammezea fiti. Unajua mpaka madhake.
Ukimwambia woza, sikia woza.
Yeah.
Alafu akona what up.
Yeah. Another thing is watu wame grow up in that life, very few of them wanga wanakam kuambia watu. As in very, very few. Waga wana brag. You know, I grew up in a place, unajua mwache ujinga hii kusimama kwa choo hii ya kukunia. Very, very few. As in wale tu the rich people. Most of them wanakuanga na decorum. Most of them wanakuanga na decorum. That's why Uhuru alikuwa different na Ruto. Wanaweza kuwa wote walikuwa corrupt, but ukiangalia characters zao ni tofauti kabisa. Kuna vitu wenyewe hawezi do na kuna vitu wenyewe hawezi say. But hii mwere inaweza do. Inaweza do. So hiyo story yake ya kutoka udosini iko na loopholes mingi sana.
But unajua
But wacha nisiseme hajatoka kwa matajiri, nisikue na muingililie na simmezei. Nasema tu from hizo story mbili tumepiga zake, there's a possibility hajatoka kwa wadosi.
Ai, mimi lakini unajua kwa hiyo story yote kitu nimekuwa najiuliza ni gani? Unajua sasa akiwa na hii haga mpya, ni vizuri tu yeye aendelee kutumia hii choo ya nini, hii ya kukaa hivi. So unajua hizo manyama hazi nini, hazi stretch.
Sasa Sasa mimi sijui mambo ya hizo manini.
Juu ni majina akiwa ameenda choo, hii choo fiti alafu hii stretch haga hii nini.
Ipanuke.
Ipasuke.
Ipasuke kama ya ule mwenye ilipasuka kwa wedding.
Si ilikuwa Malcolm. Usikii mazee kuna ustake jua mazee.
Mama chaji na manyonyo jo. Ustake jua jengine mwecheche.
Mazee nakwambia kuna demaga yake imepasukia kwa harusi. Lydia Wanjiru.
So anaogopa anaweza squat. Rasa iraruke ianguke kwa pit latrine. Unajua sasa unajua ikianguka kwa pit latrine, you know zo kuwa retrieve. Unajua inaweza kuwa
Oh, anaweza rudishwa hiyo haga imeanguka kwa mafi.
si anaenda kutafuta ule jamaa alichimba choo. Sasa huyo jamaa ndiye atalipisha.
Oh.
So unajua kuchiba kama hakuna kitu ndani. Huwezi compare na kuchiba ile yenye imetumika. Na unataka niende nitafute plastic. Hiyo plastic iko chupa ya maji.
But then ka plastic.
Juu anaweza kaa ipasuke, unajua pit latrine na kwa kishimo kibi. Kishimo kibigi. Because kuna wale wanajaribu wengi kuweka. By the way, let me address this pit latrine issue. Kuna wale hujaribu kuweka design hapo. Unaweka design kwa pit latrine yani. Ushaona hizo design?
Ati kameshepiwa hivi ama unasa.
Kameshepiwa ati kana ka triangle mpaka shimo inakaa ndogo huku unapata kuna mtu amekunia juu. Weka pit latrine, choo yenye mtu anasimama namna hii. Mtu asichafue choo juu, wacheni upuzi. So pit latrine kanakuja kanatolewa kote. Lakini kama tu ni kutoa zile hanisaka, si unajua zile hanisaka wanaangushanga tu pipe. But sasa kama hii ya huyu ya kuretrieve, I believe lazima aende chini ateremke, sababu unajua wanakuanga wameweka. Si unajua vile hizo vitu za uchimbo.
Na sasa hiyo time yenye matako inatafutwa, hii part ya matako ni itakuwa.
Asi atakuwa amelala kwa bedroom.
So nini itakuwa hiyo part yenye matako inafaa ikue?
Itakuwa hewa. Itakuwa hewa. Sasa hewa ndio imeshikiliwa, maybe wameshikilia na pegs huku. Because hatujui vile kunakaa, lakini sasa shikilieni matako isirudi kuosa kabla hatujarudisha plastic. Wewe alimwambia matako isishikane, anaenda tafuta chini.
Wazee Lydia Joe avoid hizo mapit latrines.
So Lydia avoid hizo pit latrine. Matako ikango huko, just imagine how na vile kuna kuangana kusengenyana ocha. Ile story inaweza
Ule itina yangu ile kioro.
anapita. Unajua kuna yule wasapere especially wa mother utupa mdomo design fulani wakitaka kusengenya, unaona wametupa mdomo, so shore anapita, huo ndio haga ili ndio haga ilianguka kwa choo.
Ndio ule wa Muthende. Sikia tu, wewe masaa ingine taja tu wa Muthende, ndakupea story.
So it makes sense yeye kudisiza wa pit latrine because to her ni very risky. Sababu kusema ukweli kusquat mtu stretch tanye.
So unakanga hivi una stretch taje, but unajua ukiniuliza pia mimi naona hiyo ndio the best way ya kuenda choo, sababu at that position haunanga leniency ya kubakisha anything kwa mwili, inatokanga yote, sababu hata ile position yenye umejiseti ni position yenye umekaribisha hizi ma intestines huku. Unajua sasa kama umekaa hivi umezifinya, so inakuja kama
Alafu umezifinya, unajua. Umezifinya. Hii ingine ya kukaa chini unajua ni ya kipedeje. Ni ya kipedeje. So
so Lydia anaweza kuwa na mafi mingi sana kwa tumbo basi.
ya. Mimi nakwambia.
Una imagine kila time, oh, na hata hiyo mafi ndiyo alienda basi ikatolewa ikawekwa kwa haga basi.
Oh, sidhani ni mafi.
Si ni mafuta, si ni fats.
Sidhani. But nilikuwa napitia comments za hiyo, tulipiga hiyo video ya Lydia. Kuna kitu nilidiscover nilikuwa sijui. Unakumbuka nikisema sijai kuwa na manzi ameweka haga plastic? Kuna majamaa hapo hivyo chini kwa ma comment kama ulizipitia. Kuna majamaa walikuwa na some insights, inaweza kupatia some insights za walikuwa wanasema smell.
Ai. Oh.
Mademu wamefanya BBL wanga wana tupa ile excess.
Na unajua by the way hata tukikuwa kwa hiyo story.
So mimi I did not know. So next time nikiwa na manzi nisikia anatupa, mi nakanyaga kubwa kubwa. Because hauwezi uliza manzi unatupa sababu ya BBL, unajua hiyo swali haiwezi ingiana.
Acha, hii matako tunaongelelea, I really hope hajaitoa kwa status, hajaitoa kwa stories yake. Unajua huyu dem mazee ni cheesy jo sababu.
Huwa gana katako hapo.
Ai, si kama post, ai, ilitoka. Ama iko. Alipost tu video akiwa ndethe, alafu anaambia tu mbogi mazee hapa niko ndethe, sina makladi. I hope, ay, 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 kwani nilikuwa kwa hii account yake siku screenshot juu. Ay, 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 ay.
Kameitoa, nilikuwa naziangalia leo mangware.
Mm.
But haidhuru, najua tu atapost hiyo matako tena.
Mhm.
Sababu sasa matako hapo sasa ndio penye shughuli yake yote imekuja ikaendea.
Mhm.
Sijaona anything to do with hiyo story yake ya matako, but najua kanajipostingi ndethe.
Okay. Mm. Mm.
Unaona tu, lakini sasa si ndethe ati ndethe juu pia si OnlyFans, but unaona tu kahaga kameanza.
Mm. Mm.
Nakwambia hiyo sasa hivi vile amejikata hivi.
Mm. Mm.
Hiyo ameenda juu ameenda amejikata mazee, anakaa kama sidika mazee.
Mm. Mm. Mm.
Ina mbamba mbaya.
Mm. Ah, sasa basi sijui kama kuna kitu kingine ya kuongezea kwa hiyo matako. Mm.
Ni mambo ya choo. Mimi mazee watu watumie tu choo zao.
Oh, watu ni choo zao. And then again, if you're doing content, this is just now unsolicited advice. It is si poa kukaa ni kama unataka tutumia hizo choo because the people who use those toilets si ati ni kupenda kwao. Unajua everyone akiulizwa anaweza taka choo ya kukali.
Hapana, mimi nimekushow ile choo mzuri ni hiyo ya pit latrine sababu inakuacha clean.
Eh. Mm. But sasa vile aliiweka ni kama the people who used hizo choo wako below her. Unasikia mpaka ameanza, mimi I came from a rich family. So in her own mind there's no one rich person who would prefer pit latrine to hiyo choo, according to statement yake. Yeah.
Na hiyo ni skill. Si hiyo skill wewe unaijua?
Hiyo ni skill mzee. Kuna vile yani unatakaga unakaa baba. Mi ni mtu wa hadhara. Hadhara is ni. Sasa nakwambia pit latrine ni luxury. Hadhara because in the slum kulikuwa na pit latrine, lakini sasa siwezi nikaita pit latrine because ilikuwa inaenda straight to the river. Ilikuwa miti ziko kwa river bank and then zingine mbili ziko ndani ya river. So ile siku kutakuwa na mvua ya El Nino, ulikuwa unapata kuna jamaa anaitwa Tall, alikuwa anateremka chini teke moja ijuani, unafikiri aenda kusave vitu za nyumba, kumbe ni choo inaenda kubomolewa isiende na choo ilikuwa inaenda na mto. Mboka inaenda, mvua ikiisha unabai miti zingine So walikuwa wanazibomoa.
Unaweka hapo hivyo.
So hii yetu sijui ni iteaje, sababu it wasn't like a pit latrine. Ilikuwa na kuni ama vinaingia kwa Mathare River ikienda. But sasa wale watu walikuwa hawezi afford pit latrine walikuwa wanaenda Adhara. So Adhara ni hadharani. It is a short word for
Oh, juu umesema dhara, mimi nilikuwa nimefikiri umesema zile za Wasapere, zile dhara, ile nyasi.
no, Adhara, Adhara. No, Adhara, Adhara.
Oh, hadharani.
Hiyo sasa ilikuwa ni short form ya Adhara.
Hizi masheng zenu jo. Oh, juzi nimesikia umeniambia, nafaa niende kwa ndifu. Nikatafuta ndifu, nikatafuta. Mpaka tuniulizana na Jeff hapa, Rapcha anafaa kwenda wapi? Kumbe ni fundi.
Ni fundi. So Adhara ni short form ya unakunia hadharani.
Oh, so hadhara. Hadharani.
So unaenda choo wapi? Mimi naenda Adhara. So at that time when I was, hiyo ilikuwa ni kusquat.
Na hiyo hadharani kusquat sasa.
At that time there was no very many people in the slums. So kulikuwa na a lot of bush in the slums. So manzi unaenda mahali jo. Nishapatia na hii story before kwa podcast, nikianza kutafuta fegi. Unaangalia angalia ile mtu anachoma fegi.
Akiwa tu hadhara.
Akikunia. Ni aje? Unaweza rusha pande hii.
Mafia mafegi.
Fegi.
Oh.
Utaweza kushika? Kama unaweza kushika sema. Wewe unakunia pale. Sasa hiyo utamjua na sauti. Sasa ile ataongea ndio sema, kumbe ni Mtaani TV.
Kumbe Lakini Lydia kana kamekunia juu sana, si ndio? Juu alicomplain hadi kupima.
Ati? Okay. Ametoka.
Alikuwa anasema kupima hizo choo. Unajua kama tuko watu watatu hapa, tuseme mimi, wewe, tunaweza invite nani hapa?
Aha. Mm. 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 Mm.
Tuseme Shans. Mimi na wewe tukienda choo, tupate kumepupuiwa juu, siwezi kushuku.
Mm. Mm. Mm.
Ndashuku Shans sababu ndaassume aka akatumiangi hizo choo na juu kamepata akana kitu ingine ndio kameshindwa kupima.
Yes. Mm. Yes. Mm. Kupima. Mm.
So Lydia Wanjiru mazee ile kupupua mipupu juu ni ingine ijuani.
So kama anajua watu kunia juu na alikuwa anasema kutumia ni shida, aliitumia wapi? Because the story is she comes from a rich family.
Ya, akienda ushago.
Oh, akienda ushago. Oh, so akienda ushago anakunywa.
Na pengine kama beshte tu.
So ushago yao wasiulize nani alikuwa anakunia juu. In short, that's what you're saying.
Because kupima ni ngumu.
Oh, okay. Sawa basi tupatie maoni yako kuhusu Lydia na pit latrines. Wewe unaona namna gani? Mimi ama pro pit latrines. Hata sasa ni mbona nasema pro? Wacha niseme ni kitu nimetumia miaka yangu karibu yote. Wewe tuambie maoni yako kuhusu gani. Mimi maoni yangu nimesema tu ni simple. Nimefeel ni kama ana look down on watu hutumia pit latrines.
Mi sina mambo na pit latrine. Mi bora tu mtu anajisaidia. Mtu ajisaidie tu mazee. Na ametufungulia hii mwaka na mafi.
Yes.
Ametufunga.
Fungua mwaka na mafi.
Alifunga na matako, amefungua na mafi.
Ametufungulia na mafi.
Lydia Wanjiru uko na maneno. Tupatie maoni yako hapo, lakini first of all, Ruka Mtaani TV Kenya.
Yes.
Subscribe on the channel, like the videos, comment on the videos, and then tupatie maoni yako hapo hivyo chini, comment on the video, like the video. Kama ni subscriber, thank you very much. Kama wewe si subscriber, tafadhali subscribe on the channel. Tuonane on the next video.
Wagwan.